Mtazamaji wa Com TV, ni siku tena mzuri kabisa ambayo inatukutanisha basi mimi na wewe katika kuhakikisha kwamba tunakufikishia, kukujuza ama kuelimishana, kuburudishana kwa ajili ya yale yote ambayo yanaendelea kujiri katika maeneo ambayo tuko nayo. Na kwa siku hii hapa ya leo tuko kwa Mzee Kandile. Moja kwa moja tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kujihakikishia kwamba tunapata kuyafahamu basi yale yote ambayo yanajiri kwa wilaya hii ya Liwale. Yako maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza juu ya wilaya ya Liwale. Hapa ndipo historia ilipolala. Tutakwenda kufahamu basi yale yote ambayo tunaendelea kujiuliza nusu kwa nusu mpaka kitu kizima kitatimia. Karibu sana, mimi ni Ana Milanzi, lakini nyuma ya kamera niko na mwandae Mchungulike. Naam, kama ambavyo nimekwisha kuambia ya kwamba niko na Mzee Kandile na hapa ni nyumbani kwake kabisa ambapo tumekuja kumtembelea hapa, na bila shaka tutakwenda kufahamu mambo mengi makubwa kabisa yakiwa yanahusiana na wilaya yetu ya Liwale. Mzee wangu, habari yako?
Habari mzuri.
Ndio.
Hapa kweli nyumbani pangu mimi naitwa Zuberi Chande Kandile. Niseme tu si haba kwa miaka, nimezaliwa mwaka 59 na nafikiri mengi ya wazee nimeyasikia, nimeyaona mpaka kufikia hatua hii.
Naam.
Kwa mara ya mwisho kabisa nimewahi kupata historia ya mtu aliyozaliwa yeye wakati wanajenga boma mwaka na 4 mpaka kumaliza na 5, mzee Kiindikwa. Ni mzee Mbinga anaitoa historia ya wilaya hii kuanzia mwanzo na jinsi tulivyopata ngende wilaya hii na wilaya yenyewe tulivyoipata, na hii wilaya ilikabidhiwa mikononi mwa nani na watawala akina nani. Yule mzee Kiindikwa maarufu mzee Mbinga, mimi ndio amenipa historia.
Nataka nifahamu pia kuhusiana na ili jina Ngende ambalo linazungumzwa masikioni, midomoni mwa watu, imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinazungumzwa sana, ama watu wanatamani kufahamu zaidi kuhusiana na hili neno Ngende. Naomba tu tujuze hapo, hili neno Ngende limetokana na nini, tafsiri yake hasa nini?
Safi kabisa. Ngende ni aina ya dawa. Alafu ngende wenyewe nguvu ile ya dawa ile ndio inaitwa ngende, nguvu. Yaani kwa mfano mimi hapa si nimetambika. Sasa karama zile zikafika na tukafanikiwa lile ambalo nimeliomba, basi nguvu zile kwa sisi huwa tunaziita ngende, nguvu zile. Kwa hiyo ngende si aina ya dawa. Dawa nimekuambia hapa kuna dawa inaitwa moto na kuna dawa ya amani ile nyeupe.
Ndio.
Kuna dawa unga mweupe unaitwa amani, huo amani tu, lakini huu unga mwekundu moto, na huu una uwezo mimi kumuomba hata mtu aliyonifanyia ubaya huko alikute lolote lile. Na ukiondoa hilo, nina uwezo hiyo dawa nyekundu hiyo ndio pale palipofikia hatua ya kusema huyu hapa ameenda kwenye ngende, mwanamke huyu wa ngende asichukuliwe, yani nguvu fulani, lakini dawa yenyewe ni nyekundu hii ambayo inaitwa moto. Dawa nyeupe ni amani. Kwa hiyo ngende ni nguvu zile, si aina ya mizuka. Aina ya mizuka hapa kuna mbei, achoma, antimbe, akinyage, akilulu, emenjocha na vitu vingine. Lakini neno ngende ni nguvu zile za pamoja, iwe kwa choma, iwe kwa nani, kwa nani, ile lenyewe kwa kuwa limekusanyika pamoja linaitwa ngende. Lakini wote hawa hakuna mwenye dawa tofauti, dawa zao aina hii na mtu wenyewe aina hii, lakini kwa kuwa nguvu kila mmoja ametoka na nguvu zake, basi nguvu zile zinaitwa ngende, nguvu ya ngende. Sababu ngende zenyewe hawawiani na watu wachawi. Wachawi walitawanyishwa hapa wakaondoka na wakakimbia baada ya walikimbia ngende. Ngende ina nguvu kuliko hata mwanga mwenyewe.